Moyo wako ni muhimu kwa Mungu. Methali 23 mstari wa 26, mwanangu nipe moyo wako. Mungu hasemi nipe pesa zako au nipe kazi zako, bali anasema nipe moyo wako. Hii inaonyesha kuwa Mungu anataka uhusiano wa ndani na wa kweli na wewe. Anahitaji moyo wako, maana humo ndiko kunatoka upendo, imani, matumaini, maamuzi na mapenzi. Moyo ni kiini cha utu wetu. Ndipo Mungu anapotaka kuishi. Hebu tutafakari. Je, nimempa Mungu moyo wangu kikamilifu? Au bado kuna sehemu nimezuia? Je, moyo wangu umejawa nini? Hasira, wivu, tamaa au upendo wa kweli wa Mungu? Tuombe. E Baba, hapa niko mbele zako. Na kuomba unionyeshe yale yaliyomo moyoni mwangu yasiyokupendeza. Najitoa mikononi mwako, nitakase. Wacha tujiulize, nini maana ya kumpa Mungu moyo wako? Kumpa moyo wako ni kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuweka mapenzi yake mbele yako, kusikiliza sauti yake na kuitii, kumpenda kwa moyo wote, roho yote na nguvu zako zote. Yesu alisema katika Mathayo 22 mstari wa 37, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tutafakari pamoja. Ninamkabidhi Mungu kila eneo la moyo wangu, au kuna sehemu bado ninang'ang'ania? Je, maisha yangu yanadhihirisha upendo wangu kwa Mungu? Tuombe. Bwana, nisaidie nikupende kwa moyo wangu wote. Nifundishe jinsi ya kuishi maisha yanayokupendeza. Ninatamani uwe mfalme wa moyo wangu. Methali 23 mstari wa 26 inaendelea kusema, na macho yako yapendezwe na njia zangu. Hii ina maana tuangalie maisha tukitazama njia za Mungu, si za ulimwengu. Tunapaswa kutamani kutembea katika utakatifu, uaminifu, huruma na haki. Tunapoangalia kwa macho ya kiroho, tunajifunza kutambua njia za Mungu hata katikati ya giza. Tunatafakari pamoja, macho yangu yanapendezwa na nini? Maisha ya dhambi au njia za Mungu? Je, macho yangu yanatafuta fahari ya dunia au utukufu wa milele? Bwana, fungua macho yangu ya rohoni. Nisaidie nipendezwe na mapenzi yako zaidi ya vyote. Sitaki kuishi kwa kuona mambo kwa macho ya mwili. Leo Mungu anatuita kwa upendo. Mwanangu, nipe moyo wako. Hii ni wito wa toba, upendo wa kweli na utii. Ni wito wa uhusiano wa karibu ambao hauwezi kuvunjika. Mungu hataki nusu ya moyo, anataka mzima. Hebu tujiulize leo, je, niko tayari kumpa Mungu moyo wangu kikamilifu? Je, niko tayari kufuata njia zake hata kama ni nyembamba? Tuombe. E Mungu wangu, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu, nimechoka kuishi kwa nguvu zangu.
Ninakupa moyo wangu wote, uponye, utakase, utawale. Kuanzia leo nataka kuishi kwa ajili yako. Niongoze kwa njia zako za haki. Amen. Kumbuka, Mungu hasemi kwa hasira bali kwa upendo. Mwanangu, nipe moyo wako. Usimcheleweshe, siku ni leo. Fungua moyo wako, mkaribishe atawale. Watu wa Mungu, asante kwa kuomba nami. Kindly subscribe to my YouTube channel called Prayer Room. Thank you and be blessed.